Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Jicho Letu SADC. Hapa ndiko ambapo unapata habari pamoja na matukio yaliyojiri katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, nchi 16 za SADC. Kuletea Jicho Letu SADC kwa siku ya leo, mimi ni Vumilia Mwasha. Karibu sana mtazamaji wa TBC1, ambapo miongoni mwa tulionayo katika Jicho Letu SADC hii leo, serikali ya Namibia imesema itaendelea kuimarisha uhusiano wake na Afrika Kusini. Waziri wa Afya Eswatini aanzisha kikosi maalum cha vijana kupambana na malaria. Na huko Zimbabwe, utoaji wa pasipoti za kielektroniki waonesha ufanisi. Na mtazamaji wa TBC1, karibu rasmi kwenye Jicho Letu SADC. Tuanze kudadavua matukio na habari yaliyojiri kwa nchi wanachama moja baada ya nyingine. Tuanzie Namibia ambapo serikali ya nchi hiyo imesema kuwa itaendelea kudumisha na kuendeleza uhusiano bora uliopo na Afrika Kusini, uhusiano ambao ulianza siku za uchungu za mapambano ya pamoja dhidi ya utawala wa kibaguzi. Tupate taarifa ya mwandishi wetu Blanche Grosses kutoka Namibia Broadcasting Corporation ambayo inasomwa hapa studio.
Rais wa Namibia Hage Geingob amesema hayo wakati alipotuma salamu zake za kuadhimisha siku ya uhuru nchini Afrika ya Kusini, ambapo amesifu uhusiano kati ya mataifa hayo kuwa unakuwa katika nyanja zote. Siku ya uhuru nchini Afrika Kusini huadhimisha uchaguzi wa kwanza wa baada ya ubaguzi wa rangi uliofanyika tarehe 27 Aprili mwaka 1994 na kuleta demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini humo. Katika barua yake ya rais wa Namibia kwa Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini, alisema siku hiyo inaleta kumbukumbu nzuri ya kupigania usawa wa Afrika ya Kusini. Siku ya uhuru imeadhimishwa huku wa Afrika Kusini wakikabiliana na uharibifu uliosababishwa na mvua kubwa katika eneo la KwaZulu Natal katika wiki zilizopita. Mafuriko hayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 430 na makumi ya wengine bado hawajapatikana. Rais Geingob kwa mara nyingine alitoa rambirambi zake kwa familia na serikali ya Afrika Kusini.
Naam, kutoka Namibia tuelekee Eswatini ambapo waziri wa afya nchini humo Lizi Nkosi amezindua rasmi kikosi kazi cha vijana cha kitaifa kwa ajili ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Waziri huyo amesema kikosi hicho ambacho kina wanachama 17 kitakuwa na jukumu kubwa katika kusaidia nchi kufikia lengo lake la zero malaria. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu wa Eswatini TV ambayo inasomwa kwa lugha ya Kiswahili kutoka studio.
Wakati waziri wa afya wa Eswatini Lizi Nkosi akizindua kikosi cha kitaifa cha vijana cha kupambana na malaria, amesema tayari watu watano wamefariki kwa ugonjwa wa malaria msimu huu nchini humo. Waziri Nkosi amesema idadi hiyo tayari ni kubwa kuliko ile ya mwaka 2019 wakati nchi hiyo ilipozindua kampeni yake ya Zero Malaria, ambapo ni watu wawili pekee waliofariki kutokana na ugonjwa huo.
In the last season, we looked at 5 deaths in malaria. In this season, it's not over yet. We've had 4 deaths. So our zero malaria call has a different meaning, but it means that we need to commit ourselves even more. As a ministry, we are convinced that we cannot eliminate malaria on our own. We are looking at all leadership in all spheres of life to say zero malaria starts with me. And if we don't do it individually, we cannot do it as a nation.
Waziri wa Michezo, Utamaduni na Masuala ya Vijana Harris Bulunga amesema vijana wana hari na nguvu ya kushiriki katika maendeleo ya nchi.
The End Malaria Fund has collaborated with various relevant youth-serving organizations to establish the first of its kind Malaria Youth Army Council. It is particularly pleasing to note that the fund received over 180 applications from interested young people who were eager to be part of this council. This underlines the desire of our young people to be actively involved in all spheres of development concerning their country.
Mjumbe wa bodi ya mfuko wa taifa wa malaria Chifu Nkumbi alihimiza vijana kukabiliana na changamoto ya kukomesha malaria.
Can only support and encourage more youth to take up such initiatives that will see our developmental agenda owned and harnessed by the youth.
Shirika la Afya Duniani lilifichua changamoto zilizopo katika vita dhidi ya malaria.
We are seeing actually malaria that the mosquitoes that are resistant to our insecticides. We are seeing parasites that are resistant to the medicines that we use to treat malaria. And there's also a resurgence of or an introduction of some strains of mosquitoes that thrive actually in urban areas. And that's actually a threat to our elimination.
Naam, baada ya kuangazia mapambano ya malaria huko Eswatini, hebu tuangazie masuala ya passport za kielektroniki, ambapo huko nchini Zimbabwe ufanisi wa utoaji passport umeimarika katika ofisi ya msajili mkuu nchini humo, ambapo zaidi ya passport za kielektroniki 50,000 zimetolewa ndani ya kipindi cha miezi mitatu. Tupate taarifa ya Johnny Handara kutoka Zimbabwe Broadcasting Corporation ambayo inasomwa hapa studio.
Nchini Zimbabwe, utoaji wa pasipoti za kielektroniki unaendelea kuimarika, ambapo ofisi ya msajili mkuu imebainisha kuwa wametoa zaidi ya pasipoti 50,000 tangu Januari mwaka huu. Tumetoa pasipoti 5,080 kufikia Ijumaa ya wiki iliyopita katika tovuti zetu mbili ambazo ni Harare na Bulawayo. Wanahabari wa vyombo mbalimbali walitembelea ofisi za msajili mkuu za mji wa Harare ambapo watu kadhaa walikuwa wakichukua hati zao za kusafiria.
To citizens in the country. Most of those, of course, it has been Harare Passport Office, because this is where the initial launch was done, and Bulawayo came on board end of March.
Wakati huo huo, msajili mkuu Henry Machiri amesema wapo katika mpango wa kuweka vituo vya kutoa pasipoti katika majimbo kabla ya kuhamia ngazi ya wilaya. Na sasa tunagatua madaraka na kazi inaendelea. Kufikia Juni 30 tutakuwa tukitoa pasipoti katika mikoa mingine. Pia tutakuwa tukienda katika wilaya kama vile Murehwa, Zvimba na Beitbridge.
The process seems to be quite speedy and so on. It's a better system than what was there before. This one, it's everything is done in one place. Before you had to go get your pictures one another place, come here, go pay in one department, go pay in another place, go pay in another place. But then now everything is just done in one spot. So it's much faster and you spend less time moving around.
Just to get a simple passport, you'll fork out a lot of money. The time factor, you save a lot of time with the new system, with the new process. You save money.
Nchini Zimbabwe, utoaji wa pasipoti wa kielektroniki ulizinduliwa Januari mwaka huu baada ya serikali kuingia ubia na kampuni ya Lithuania Galsu Pasarus kwa ajili ya kutengeneza pasipoti hizo zinazokidhi viwango vya kisasa vya kimataifa.
Na mtazamaji, tukielekea Lesotho, nchi hiyo mwezi Septemba inatarajia kufanya uchaguzi mkuu, ambapo Baraza la Kikristo la Lesotho limekutana na viongozi wa vyama vya siasa ili kujadiliana kuhusu umuhimu wa kuhakikisha amani inakuwepo wakati wa uchaguzi mkuu ukikaribia mwezi Septemba mwaka huu. Baraza hilo linasema kuwa viongozi wa kisiasa wanapaswa kutia saini tamko hilo ili kuhakikisha uchaguzi huo unakuwa huru na wa haki. Tupate taarifa ya mwandishi wetu kutoka Lesotho Television ambayo inasomwa hapa studio.
Baraza la Kikristo la Lesotho linasema kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2012 ulitangazwa kuwa huru na wa haki, hivyo litaendelea kusisitiza amani na utulivu wa kitaifa. Askofu Mkuu Tari Gerard Lirotholi anasema kabla ya uchaguzi huu kufanyika, baraza hilo liliwataka viongozi wa kisiasa kuahidi kukubali matokeo ya uchaguzi.
Re ne re itse ho tla hlomptjwa molao wa motheo wa naha ena.
Tumekubaliana kwamba wote wataheshimu katiba ya nchi, sheria ya uchaguzi na zaidi ya yote kukubali matokeo ya uchaguzi.
Ho amohela sephetho.
Baraza hilo la Kikristo linawataka viongozi wa kisiasa watakaoshiriki katika uchaguzi ujao kutia saini ya makubaliano ya uponyaji wa nchi yenye lengo la kuanzisha uhusiano mwema miongoni mwa raia wa Lesotho. Basotho wanapaswa kuendana na mtindo ambao unakumbatia mahitaji yao yote katika chaguzi zijazo. Tunapaswa kuishi demokrasia ya kweli, sio neno demokrasia. Mmoja ya washiriki wa kongamano hilo, Motebele Mabathoana, alipongeza Baraza la Kikristo nchini humo kwa kongamano hilo ambapo amesema linahimiza amani. Ni matumaini yetu makubwa kwamba hii itakuwa ahadi ya ukweli ya kisiasa kwenye karatasi na ya vitendo kwa upande wa utawala. Christian Council of Lesotho inaahidi kuendelea kufanya vikao kadhaa vya kulinda amani na utulivu kabla ya uchaguzi mkuu.
Ho sebeletswa.
Na mtazamaji wa TBC1 unaendelea kutazama habari na matukio kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambapo kabla hatujaendelea na jicho letu SADC, hebu tuangazie viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa fedha za nchi wanachama, ambapo tunaangazia fedha ya nchi husika dhidi ya dola ya Marekani. Na baada ya kuangazia viwango hivyo, mtazamaji wa TBC1, tuendelee na jicho letu SADC na turejee tena Namibia, ambapo waziri wa mazingira nchini Namibia Pohamba Shifeta amesema idadi ya wanyama kama vile tembo, simba, faru, chui na duma wameongezeka kwa idadi na kupanua wigo wao katika maeneo ambayo waliangamizwa hapo awali. Tupate taarifa zaidi ya mwandishi wetu kutoka Namibia Broadcasting Corporation ambayo inasomwa hapa studio.
Wizara ya Mazingira nchini Namibia inabainisha kuwa ongezeko hilo la wanyama nchini humo kumesababisha uwepo wa wanyama katika ardhi za watu binafsi na za jumuiya, na kwamba Namibia sasa ina wanyamapori wengi zaidi kuliko ilivyokuwa katika miaka 100 iliyopita. Idadi ya tembo nchini Namibia imeongezeka kutoka takriban 7,000 mwaka 1995 hadi takriban 24,000 kulingana na makadirio ya hivi karibuni, anasema waziri wa mazingira, misitu na utalii Pohamba Shifeta. Idadi ya simba imeongezeka sana nje ya mbuga za wanyamapori nchini humo. Hali kadhalika, vifaru weusi walikuwa karibu kutoweka nchini humo, lakini kwa sasa inaelezwa kuwa Namibia inajivunia kuwa na idadi kubwa ya viumbe hao duniani. Ongezeko la wanyama hao linaelezwa kuambatana na ongezeko la manufaa ya kijamii na kiuchumi kwa Namibia. Waziri Shifeta anasema hifadhi 55 kati ya 86 za jumuiya zina mikataba ya uwindaji na uhifadhi, ikisisitiza umuhimu wa uwindaji wa uhifadhi kwa ajili ya kuongezeka kipato na kutengeneza ajira miongoni mwa jamii katika hifadhi za jumuiya. Waziri wa Mazingira, Misitu na Utalii nchini Namibia, Pohamba Shifeta, amebainisha hayo Brussels nchini Ubelgiji wakati akizungumza kwenye mkutano wa banuai na uwindaji.
Kutoka Namibia tuelekee Zambia, ambapo waziri wa ulinzi wa Zambia Ambrose Lufuma amesema vifaa vingi vinavyotumiwa na wanajeshi wa Zambia katika Jamhuri ya Afrika ya Kati vimechakaa na vinapunguza ufanisi wa wanajeshi hao. Waziri huyo amesema wanajeshi wa Zambia nchini wanafanya kazi katika mazingira yenye changamoto nyingi, na ili kupunguza hali hiyo ni kujaribu kwa kila njia kubadilisha vifaa vya zamani. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Masauso Mkwayaya kutoka Zambia National Broadcasting Corporation ambayo inasomwa hapa studio.
Waziri wa Ulinzi wa Zambia Ambrose Lufuma amesema vifaa vingi vimechakaa kwani vilitumika mwaka 2015 wakati kikosi cha kwanza cha kulinda amani cha Zambia kilipotumwa nchini Afrika ya Kati. Waziri ameyasema hayo wilayani Birao, makao makuu ya Zambati, alipozungumza na wanajeshi wa Zambia.
We are living in an environment which is difficult. It's not easy.
There are certain things that must be in place to facilitate your operations. Because if they are not in place, you will not perform with efficiency and effectiveness. We have to find ways and means to ensure that the equipment is here.
Na akizungumza katika hafla hiyo, naibu kamanda wa jeshi la Zambia Meja Jenerali Geoffrey Zile anasema anashukuru kwamba waziri amechukua muda kutathmini mazingira ya kazi ya askari hao.
We want to believe that not only is he touring, he's also finding solutions to many of these operation challenges. And our minister strategically is coming at a time when we are about to inject another Zambart, in this case, Zambart number 8.
Waziri Lufuma amehitimisha ziara yake ya kikazi huko Birao na alielekea Bier, wilaya kusini mwa Afrika ya Kati, ambapo wanajeshi wa Zambia pia wanahudumu katika misheni ya kulinda amani.
Naam, tuhitimishe kwa kuangazia uhusiano wa biashara kati ya Namibia na Angola ambapo kikao cha uzinduzi wa kamati ya pamoja ya biashara ya Namibia na Angola kimefanyika nchini Namibia kwa msisitizo wa kuboresha fursa za biashara na uwekezaji. Mkurugenzi mtendaji wa viwanda na biashara Sikongo Haihambo amesema kamati hiyo inatakiwa kufanya kazi kikamilifu ili kutekeleza mkataba wa biashara wa ushirikiano wa kiuchumi wa mwaka 2004 kati ya Angola na Namibia. Tupate taarifa ya Renate Rengura kutoka Namibia Broadcasting ambayo inasomwa hapa studio.
Ingawa Namibia na Angola zinafurahia uhusiano ulioanza miongo mitano iliyopita, kiasi cha biashara bado kiko chini ya viwango vinavyotarajiwa ikilinganishwa na mataifa mengine jirani. Hii ni miongoni mwa sababu zilizofanya nchi hizo mbili ziamue kutia saini mkataba wa biashara na ushirikiano wa kiuchumi mwaka 2004. Serikali hizo mbili pia zilikubaliana kuunda kamati ya pamoja ya biashara ambayo itatekeleza masharti ya makubaliano na kuona kuimarika kwa biashara. Kamati hii iko Swakopmund katika kikao chake cha kujadili masuala mbalimbali yanayotokana na makubaliano hayo. Tangu mwaka 2004 tumekuwa tukiingoja kutekeleza kipengee cha biashara iliyoboreshwa kati ya watu wetu. Namibia na Angola wana mahusiano ya kihistoria ambayo yanafahamika. Tuna mahusiano ya kibiashara ambayo yanafahamika, lakini kuna pengo kubwa sana. Tunatakiwa kuimarisha mahusiano na mahusiano haya yaliyopo kwenda mbele. Kulingana na Wizara ya Biashara na Viwanda ya Namibia, wafanyabiashara wa pande zote mbili wamekuwa wakilalamika mara kwa mara kuhusu changamoto zilizojitokeza katika mipaka mikuu. Mkurugenzi mtendaji amesisitiza haja ya nchi hizo mbili kufuatilia ajenda iliyo makini zaidi ya biashara, akisema hali ya sasa ni kinyume na mwelekeo wa mkataba wa uwezeshaji wa biashara wa dunia. Katika suala hili, utendaji kazi wa JTC unasalia kuwa muhimu sana katika juhudi zetu za pamoja za kuimarisha biashara, uwekezaji na ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi hizi mbili. JTC pia ni chombo kinachoendeshwa kushughulikia vizuizi vya mipaka ambavyo vingeweza kuzuia mtiririko wa bidhaa na huduma, kuhimiza na kukuza fursa za uwekezaji, kuboresha au kuanzisha maagizo ya sera.
In this regard, the operationalization of the JTC remains vitally important in our concerted efforts to solidify trade, investment, and economic cooperation between the two countries. JTC is also a vehicle that is driven to address behind the borders barriers that would otherwise impede the flow of goods and services, encourage and promote investment opportunities, improve and or initiate policy directives.
The senior officials will discuss issues including cross-border value chains, factors impeding trade, and lengthy customs procedures.
Hadi kikao hicho kinamalizika, viongozi hao wakuu wamejadili masuala mbalimbali yakiwemo mnyororo wa thamani wa kuvuka mipaka, mambo yanayokwamisha biashara na utaratibu wa muda mrefu wa forodha.
Naam, mtazamaji, kabla ya kuhitimisha kabisa jicho letu SADC kwa siku ya leo, hebu tuangazie utabiri wa hali ya hewa kwa miji mikubwa ya nchi wanachama.
Naam, na baada ya kuangazia utabiri huo wa hali ya hewa, jicho letu SADC kwa siku ya leo, mtazamaji, halina la ziada. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama TBC1 ambapo ndani ya jicho letu SADC unapata habari pamoja na matukio yanayojiri katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Ni vizuri kufahamu kwa jirani nini kinaendelea. Mimi ni Vumilia Mwasha, mpaka wakati mwingine.